Wanaona aibu tu. Wapinzani wapo, usihangaike na wapinzani. Maadui wapo tena wengi, usihangaike na maadui. Hangaika kutafuta uso wa Mungu. Maadui wanakusaidia wewe kusonga hatua mbele katika kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Maadui wanakusaidia wewe kuweka imani yako kwa Yesu Kristo. Na maadui hao watakuja kwa njia moja, watawanyika kwa njia saba. Utawaona watakavyotawanyika kwa njia saba, na utaona watakavyolia na kusaga meno, kwa sababu wewe unaye Mungu anayekubeba na kukuwezesha. Umshike Mungu, usihangaike na mambo mengine hayo. Sio jirani amekufanyia nini, jirani sio amefanya hiki na hiki. Wewe mtazame Mungu, nyamaza kimya, atakupigania yeye. Wapendwa, kweli wapinzani walikubali kwamba kazi hii imekamilishwa kwa msaada wa Mungu. Nehemia 6:15-16. Wakakiri wakasema, kweli kazi hii imekamilishwa kwa msaada wa Mungu. Unapomaliza mwaka huu mpendwa, utashangaa Mungu atakavyokusaidia kujenga, atakavyokusaidia katika kujenga kile ambacho unataka kukijenga. Weka mipango yako vizuri, usiogope kuweka mipango. Weka mipango yako, hata ile mikubwa weka tu. Weka mipango mikubwa, weka mipango ya kupanda miti ya mbao eka hata 100, miti ya matunda, wekeza huko na huko. 2026 wekeza ili uwe na akiba nzuri, inawezekana kabisa. Jenga, jenga, jenga mwaka huu, jenga, jenga, jenga. Na nini wakumbushe, mlianza na hata mapagari kujenga yameishia njiani. Naomba weka imani yako, nenda pale penye jengo lako ukamwombe Mungu, ukamwombe msamaha, halafu mkabidhi Mungu, mwambie Mungu na kukabidhi we kazi hii, uifanye wewe mwenyewe ukinitumia mimi. Mpendwa, hakika utamuona Mungu kwa mwaka wa 2026.